Nyema ni mganga mkuu wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Kama mnavyoona leo tuna zoezi la afya check na zoezi letu litakwenda kwa siku mbili, tarehe 18 leo, lakini litamalizika kesho kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweza kufunga kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Na unaweza ukaona sisi ni halmashauri ya mwisho. Zoezi hili limeanza tarehe 10, halmashauri ya Temeke, wamepita Kigamboni, wamepita Ubungo, wamepita Kinondoni na sasa sisi ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo tutakwenda kwa siku mbili hapa. Kama unavyoona wananchi ni wengi na huduma ziko mbalimbali. Na kama unavyoona tuna taasisi mbalimbali za serikali, lakini tuna mashirika ya binafsi yako hapa. Unaona JKCI wapo, MOI wapo, lakini pia unaweza ukaona Regency wapo, Aga Khan wapo, CCBRT wapo, Sefi Kinondoni wapo, lakini unaweza kuona Ocean Road wapo, na tuna madaktari bingwa. Tuna madaktari bingwa wa watoto, tuna madaktari bingwa wa mama, tuna madaktari bingwa wa sikio, pua na koromeo, lakini tuna madaktari wa mazoezi, physiotherapy kwa wale ambao watahitaji changamoto za migongo. Leo tuna timu ya physiotherapy hapa, lakini tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana na wenyewe wanabanda hapa, lakini pia halmashauri ya jiji tumejipanga. Tuna huduma mbalimbali zikiwemo za kupima VVU na ukimwi, lakini tuna huduma za chanjo za watoto kwa wale ambao tunawahamasisha ambao watoto hawajapata chanjo, hawajakamilisha chanjo kwa wakati, wafike eneo la viwanja vya Mashujaa, eneo la Mnazi Mmoja, waweze kupata chanjo kwa wakati. Lakini pia tuna huduma za meno. Unaweza ukaona kwamba huduma nyingi ziko hapa. Tuna huduma za meno, tuna huduma za macho, na tuna mashirika mbalimbali na ya kidini yako hapa. Lakini tuna huduma ya dharura kwa wale wote ambao tutaona watahitaji emergency. Tumeopen hospitali zetu za private lakini na hospitali za serikali kuhakikisha kwamba wale watakaopata emergency hapa tutawarifaa kwa wakati. Lakini upande wangu wa pili unaona tuna vani ya kupima kifua kikuu, na pale tuna huduma ya maabara, lakini pia tuna huduma ya mionzi ya X-ray. Kwa maana yake tunaamini huduma yote inapatikana hapa kwa wakati. Tuna changamoto katika maeneo yote. Katika maeneo yote ambayo kampeni imepita, changamoto kubwa imeonekana ni magonjwa yasiyoambukiza. Sukari, presha, changamoto za ajali, lakini changamoto za afya ya akili, tuna changamoto ya afya ya kinywa na meno, tuna changamoto za macho. Hizo zote ni changamoto kubwa ambazo zinatukabili. Lakini kama unavyoona tumejipanga sana kuhakikisha kwamba kwa pamoja tuweze kupambana kuhakikisha kwamba wananchi wanapima mapema afya zao na wanatambua hali za afya zao na wapate matibabu mapema. Na ukiona hata katika eneo letu hili tuna eneo moja kubwa sana la huduma ya dawa, na dawa zote leo zinatolewa bure na huduma zote zitatolewa bure. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote wa maeneo yote, hata wale waliokosa Temeke, Ubungo, Kigamboni, Kinondoni, wote tunawakaribisha ndani ya siku mbili hizi waweze kufika hapa ili kwa pamoja tuweze kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo ndio eneo kubwa sana ambayo tunapoteza watu kwa asilimia.
Ndugu zangu wananchi, kazi hizi za afya kwetu sisi kama wana Ilala tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa fedha nyingi sana kwenye huduma ya afya. Kwetu sisi tumepata fedha zaidi ya bilioni 20 kwenye ujenzi wa miundombinu, kutoa dawa na wataalamu wetu zaidi ya bilioni 20. Na ninavyowaambia hivi sasa kwenye maboresho ya hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, wengi mnapita pale mnaona. Mkienda kule Kivule mnaona hospitali yetu ile ya wilaya, na sasa tunaenda kuikamilisha hospitali ile kwa sababu kuna fedha ambazo zimetengwa. Lakini vituo vya afya, zaidi ya vituo vya afya 7 tumepata ambavyo vinajengwa, viko katika hatua mbalimbali. Wale ndugu zangu wazingiziwa wote wanajua kile kituo chao kimeanza kutoa huduma hizo. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maana yake ni kwamba hata afya yako unaanza kuicheki huko huko kabla hujaja kwa wataalamu kwenye rufaa. Lakini upatikanaji wa dawa umeongezeka, sasa tunapata zaidi ya 95%. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mpigieni makofi. Ndugu zangu, hapa tulichobaki ni jambo moja, na mimi mwenyewe nataka nikakate utepe nikapime afya yangu. Sasa afya zangu zingine jamani, sitawaambia. Afya sikupima si siri. Afya ni siri, si ndio? Sasa mimi nitaenda pale nitakata utepe, nitacheki afya yangu. Lakini na ile afya nyingine, ile ya ukimwi nayo nitafanya ile. Ila matokeo yake ni siri. Ya pressure nitafanya, ya kichwa nitafanya, ya macho nitafanya, zote nitafanya. Ila mambo mengine ni siri. Mama Amref simemsikia hapa. Sasa na niwasihi na nyinyi, kile kilichokuleta ambacho leo hii ndicho unajihisia kuumwa, Angalia na vingine vitumie pia. Ndio fursa pekee ambayo unayo, ndio wakati pekee ambao wataalamu wako kwa ajili yako. Lakini wasihi na kuwataka watu ambao unawajua wako sehemu nyingine, waalikeni kuja hapa kwa wingi sana. Basi baada ya kusema hayo tena nishukuru sana, nikushukuru sana Dr. Isaac na timu yako, lakini wataalamu wote niwashukuruni sana. Lakini nishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wetu wa mkoa kwa kazi kubwa ya kukubali na kushirikiana. Lakini niwashukuru wahisani na wadau wote wa afya ambao mmeacha majukumu yenu, mmeacha kazi zenu, mmeacha taasisi zenu zikiwa na ofisi wazi, lakini mmeamua kuja hapa. Niwashukuruni sana kwa fursa hii. Niwahakikishieni sisi Wanailala tutaitumia vizuri hii fursa kwa ajili ya kuhakikisha afya zetu. Afya cheki inakusaidia kuto kuugua, kuto kutumia gharama nyingi sana wakati wa kujitibu. Ukishajua tatizo lako ni hili, wakati mwingine ushauri wa lishe, ushauri wa mazoezi, ushauri wa mambo mengi yatakusaidia usiingie kwenye matatizo makubwa huko mbele ya safari. Na kuwapongeza madaktari wote bingwa, manesi na wataalamu wote wa afya ambao sasa hivi tunavyozungumza wako huko wanatoa huduma mbalimbali. Kwa heshima na unyenyekevu naomba niwashukuruni sana kwa niaba ya wananchi hawa ambao leo hii tunakwenda kupata huduma ya kuangalia afya zetu. Lakini pia niwashukuru taasisi mbalimbali ambazo pia zimetoa wataalamu wao kwa siku wiki nzima kuzunguka kwenye mji huu wa jiji hili la Dar es Salaam. Nishukuru zote taasisi za serikali na za watu binafsi ambazo tunajua wataalamu hawa ni watu ambao wanahitajika sana kwenye taasisi zao, lakini wanawaruhusu kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa zaidi ya siku 10. Kwa kweli tuna kila sababu tuwashukuru. Naomba wananchi tuwapigieni makofi sana. Watu wa Muhimbili, Aga Khan, nani, taasisi zote wametoa watu wako hapa, wataalamu bingwa. Na ninyi mnajua kumuona mtaalamu mmoja sio chini bingwa, sio chini ya shilingi 20,000 kwenda mpaka shilingi 50,000. Kumuona tu na kumwambia una shida gani, yaani na mgongo unauma, kuingia kumuona ni shilingi 25,000 mpaka 50,000. Leo hii unakuja kumuona mtaalamu bingwa bure. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu, lakini tuwashukuru na hawa wataalamu. Sisi Wanailala na wananchi hawa, jukumu letu ni kuwaombea Mwenyezi Mungu afya njema, na hii roho waliokuwa nayo waendelee kuwa nayo. Lakini niwashukuru sana wananchi nyinyi ambao mmejitokeza. Wataalamu hawa wamejitoa kuja hapa kutoa huduma bure. Sisi wananchi tusingeweza kuja hapa, hii shughuli isingekuwa na thamani. Mmeipa thamani kwa kuja. Jipongezeni sana wananchi ambao mmekuja. Ndugu zangu, leo hii sio siku ya kuongea, leo hii siku ya kupiga afya yako. Lakini nisipoongea kuwashukuru wa jamaa nitakuwa sina maana kama mkuu wa wilaya. Huduma hii ya Afya Check ambayo sasa ina miaka zaidi ya 14 kwenye jiji letu la Dar es Salaam inaendelea kukua sana. Inatusaidia sana katika mazingira ya kuhakikisha yale magonjwa yanayoambukiza kuweza kujua na kujitambua, lakini hata yale magonjwa yasiyoambukiza. Na unajua nchi yetu ya Tanzania kwenye magonjwa yasiyoambukiza tulishajiwekea malengo kwamba at least ifikapo 2026 50% tu tumeshajiona na tuko salama. Hivyo niwashukuruni wataalamu na Dr. Isaac na timu yako nzima kwa kuamua kuzunguka katika mkoa wetu, lakini hususan katika wilaya zetu na halmashauri yetu. Nilikuwa nauliza hapa ni kipimo gani ambacho ni cha gharama? Nikaambiwa tu kipimo kidogo, mfano unakwenda kupima labda macho nini, si chini ya shilingi 50,000. Sasa jiulize, kupima tu 50,000, kumuona daktari 25,000, maana yake una shilingi 75,000. Kwenda kupata dawa sio chini ya dawa za kawaida sio chini ya shilingi 30,000. Sasa ukijumlisha mtu huyu kwa siku ya leo unaweza kutumia zaidi ya 100,000. Je, hii 100,000 ina thamani gani kwa hii timu nzima ambayo imezunguka katika mkoa wa Dar es Salaam? Mfano Temeke. Temeke wameweza kuwaona watu 2003. Sasa angalia watu 2003 Kila mmoja atumie 100,000, ni shilingi ngapi? Kigamboni wamewaona watu 957, kila mmoja atoe shilingi ngapi? Ubungo wamewaona watu 1922, kila mmoja atoe fedha ni kiasi gani? Kinondoni wameona watu 1901, na sisi Ilala leo hii tunaweza tukafika 3,000. Sasa jumlisha hizi 6,700 ongeza 3,000 ni karibia watu 10,000. Zoezi hili la afya check limeenda kuwaona, kuwashauri na kutoa msaada. Jumlisha au zidisha mara 100,000, ni kiasi gani cha fedha ambacho hawa ndugu zetu wataalamu hawa na taasisi hizi wamezitoa. Nimejaribu kuuliza na nimeambiwa waliopata dawa peke yake, waliopata dawa ni zaidi ya asilimia 68, ni watu 4,600. Dawa kama nilivyosema, dawa ziwe shilingi 30,000, hawa watu mara 30,000.
Hamza.
Lakini
Kwa jina naitwa Abdullahi Hamza, nimekuja hapa kupokea huduma hii ya macho kwa sababu ni huduma ambayo Mheshimiwa Rais ametupendelea sisi wananchi wake, na tunamshukuru sana, na Mwenyezi Mungu amjalie apate umri mrefu na awasaidie na wengine mikoani vile vile. Kwa hiyo nasema kwa jambo hili peke yake Mheshimiwa Rais nasema asante sana. Mimi wito wangu watu tusiwe tu wabishi jambo kama hili, tukipewa fursa kama hizi tuzifuatilie. Kukaa nyumbani unasikia tu unaambiwa kitu afu ufuatilii, ni makosa. Hizi ni huduma tumepewa sisi tena bure, ulipi chochote. Kwani ukae nyumbani unajifuga ugonjwa kwa nini? Alafu pia kucheki mwili wako pia ni jambo jema. Mimi sasa hapa na miaka 68 na cheki afya yangu kwa mwaka mara mbili. Nikipata fursa kama hii siziachii, labda nipite. Nashukuru sana kwa jambo hilo. Asante sana.